Mara nyingi ukisoma Qur'an unakuta Allah anawakumbusha Waislamu neema mbalimbali. Kwa mfano, anatukumbusha sisi, anatuambia wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amewatoeni nyie kwenye matumbo ya mama zenu hamujui chochote. Kisha waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Sisi twajua kwamba mtu katoka kwenye tumbo la mama yake hajui chochote, lakini Allah analitaja hilo tukio ili unapojiona kwamba sasa hivi wewe umekuwa na kitu fulani, umekuwa na kitu fulani, hebu kumbuka huko. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin alam naj'al al-ardha kifata, je, hatukuijalia ardhi ni yenye kutosheleza, ahyaan wa amwata. Hebu angalia ile sehemu pale tunaozikana, hasbi ya wazee wanavyotuambia tangu sijui mwaka gani, lakini sehemu ndio ile ile, wala hatuja watu hawajajaa wakasema kwamba haitosheki ile sehemu, tusogee tuzikane sehemu nyingine huku na huku. Ardhi kifata, yenye kutosheleza, ahyaan wa amwata. Sasa hizi neema zinapotajwa kama hivi, Allah ni kutaka kuwakumbusha Waislamu wasije wakafika wakati wakazisahau zile neema walizokuwa nazo, wakazikufuru, wakaghafilika nazo, wakazikanusha, kama vile ilivyotokea kwa wale watu wa Saba. Watu wa Saba ni watu ambao kwamba Allah aliwapa neema nyingi sana. Mji wao wanaochuoni wanasema haukuwa hata na baudha, wale mbu ilikuwa hamna. Mji msafi, kila kitu. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimali, kulia kwao kuna bustani, kushoto kuna bustani. Allah anaambia, anawakumbusha kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Kisha anausifu ule mji anasema baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Walichokifanya nini wao? Fa'aradu, wakakanusha yote. Allah akawabadilishia baada ya bustani nzuri akawapelekea bustani zilizokuwa chungu, na yale neema zote walizokuwa nazo wakaondolewa. Sio hivyo tu, hawa watu wa Saba hawa, waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira wa qaddarna fiha as-sayr. Walikuwa mtu atoka Saba mpaka afika Sham hawi msafiri shekhe. Katikati mote mule miji mule kuna vijiji, anasimama atiliwa kahawa, akifika pale atiliwa hivi, akaribishwa hivi. Wale watu wakaona sasa kuna faida gani sisi mtu aaga nyumbani na safiri, wakati njia nzima kuna vijiji twasimama na wakaribishwa, hujioni kama wewe ni msafiri. Wakainua mikono yao wakamwambia Mwenyezi Mungu, faqalu rabbana ba'id baina asfarina, hebu weka mbali hizi safari zetu, ondoa hivi vijiji. Wadhalamu anfusahum, wakazidhulumu nafsi yao kwa maneno hayo. Allah anasema faja'alnahum ahadith, tukawafanya kwamba ni mazungumzo mpaka leo sisi tuhadithiana. Wamazzaqnahum kulla mumazzaq, tukawatawanya wakenda huku wakenda huku wakenda huku. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabari shakur, mwenye kusubiri na mwenye kushukuru. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zataka kushukuriwa, na hata siku moja binadamu usije ukaingiwa katika nini akili yako eti ukamwomba Mwenyezi Mungu kwamba Allah nipe mitihani unisafishe kabisa mimi hapa, unijalie hivi unijalie. Tahadhari,